Karibu Sheikh.
Shukran. Naam, waheshimiwa,
La République démocratique du Congo, les combats continuent à Goma.
kuna redio televisheni zinaongea huko. Naam, wapendwa waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Na rehma na amani ninamuomba Allah tabaraka wa taala azipeleke kwa mpenzi wetu khalili wake imamu wa manabii na mitume Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Nasi tunathubutu kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema wa nabii wake, rasuli wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi na vizazi vyetu na familia zetu na ndugu zetu wa karibu na wa mbali na waumini wote wanaojitahidi kujitahidi. Ndio maana mlango unaofuata leo ni mlango wa msimamo na kisimamo, kusimama vizuri katika imani, kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa na imani zimepanda wakati fulani, kisha zinashuka, zinapanda. Kuna wengine zinashuka vibaya mpaka anaharibikiwa kabisa na matendo mema, na wale wanaoziacha zikashuka lakini hawakuangamia, hao ndio wale tunaomba kujitahidi kuwa na msimamo. Wiki iliyokwisha tuliombwa kuzungumza kidogo kuhusu safari ya kidawa na yale tuliyoyaona kwa wale wako kule Australia, na sisi ni wale wale, chini zile zile, wananchi ni wale wale, Afrika yetu ya Waswahili ile, lakini subhanallah, kuna kuwaga tofauti kama ni kwa sababu ya hewa au mazingira au nyakati au kitu gani kinafanya baadhi ya nchi kuwa vizuri na wananchi wanakuwa wazuri, na baadhi ya nchi zina misukosuko na wananchi wanapata misukosuko, wanahangaika. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza salamu zao kwa Waislamu wa huku kwetu Europe na kuzungumza pointi chache kuhusu namna gani wamejipanga kiuislamu kulingana na huku kwetu, mlango wetu wa leo, mlango wa 8, lakini pia mfupi sana. Insha Allah tutapata aya na hadithi hapa, halafu tuje tuangalie hizi aya na hadithi na haya ambayo tunaishi nayo kwetu hapa Ulaya na kule ambako tumetoka nyumbani au pale ambapo tunapopatembelea kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunaanza na mlango babu al-istiqamati, babu fil istiqamati. Yani kitabu changu kinaweka fi na hiki kitabu cha kwenye screen hamna fi. La yote hamna wasiwasi, al-istiqamati itapata tu kasra kwa sababu ya idafa, ni mudhafu kwenye babu. Katika takdirati wa ulama wanakwambia ikiwa ni hivi basi ni hadha babu al-istiqamati, na kama hadha haipo basi babu inabaki ni marfu vile vile kwenye mpangilio wake wa kinahau. Kwa hiyo hapa tunadokeza kidogo sababu kuna baadhi ya wasikilizaji, watazamaji, wasomaji wanahitaji kidogo kidogo kuwaungia ongea viungo vya lugha ya Kiarabu kwa sababu wanasoma Kiarabu. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala fastaqim kama umirta. Allah mtukufu, Allah tukufu alisema na anaendelea kusema. Sasa haya ni maneno yake, hata kama sauti ni zetu sisi, lakini maneno sio yetu. Wafikishaji wanafikisha kama inavyostahiki kwa amana. Fastaqim, anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulia kwenye uongofu, tua kabisa kwenye uongofu, usibabaiki. Umeshaongoka wewe, uko kwenye njia iliyonyooka, na yule aliyekuomba na kukulazimisha kwenye njia iliyonyooka ni Allah tabaraka wa taala. Kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Katika utamu wa lugha ya Kiarabu kuna khitabu mubashar na khitabu katika hali ya kama huambiwi wewe yani, lakini unaambiwa wewe. Khitabu ya kwanza ukiambiwa neno wewe moja kwa moja, tulia kama ninavyokuamrisha. Unasikia hapa kuna picha ya uzito wa mwenye kusema na uzito wa yule anayeambiwa. Lakini Allah jalla jalalu sana amependa kutumia mabni lil majhuli kwa sababu ni aina fulani ya kuwa katika maneno yake mna rehma na mapenzi, mna ukaribu na Allah tabaraka wa taala. Na hasa sisi wenye kusoma tunaona katika aya zake jalla jalalu akimwelekeza, akizielekeza au akimwelekea, akizungumza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya tofauti na mitume wengine. Alikuwa akizungumza na wale ambia ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, ya. Lakini hapa hakumwambia ya Muhammad fastaqim kama amartuk, ewe Muhammad nyooka, baki kwenye msimamo kama nilivyokuwa kuamrisha. Kwa hiyo utamu wa tafsiri ya Qur'ani katika hali za kupekua pekua kila neno kwenye nafasi yake, unaona raha sana. Simama vizuri kabisa kama ulivyoamrishwa, kama umirta, kama ulivyoamrishwa.
Japo amri imo ndani, lakini ni amri ya rehma, amri ya mapenzi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa khalili wake. Allah hakuwa na makhalili wale wapenzi wakubwa katika manabii wote ila wawili tu, Ibrahim alayhi salamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio walichukua degree ya khulla, khalil. Takhadha Ibrahima khalila. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akasema, lau kuntu mutakhidha min ummati khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila, lau ningelichukua kati yenu katika umati wangu khalil, mpenzi wa namba moja mkubwa kabisa kuliko wote, kwa tamko la khalil, sifa ya khalil, ningemfanya Abubakar radhiallahu anhu kuwa ndiye khalili wangu. Lakini vipi nitamfanya khalili na huu ni uwanja au ni chaguo la Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wote alioumba, amejichagulia wawili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babu yake Ibrahim alayhim salatu wa ala jamii al-anbiya wal mursalina as-salatu wassalam. Rehma na amani ziwaendee mitume wote na manabii. Kwa hiyo sisi hapa haturuhusiwi kusema fulani ni khalili wa fulani. Sasa hiyo ni degree kubwa sana. Waqala ta'ala, na Allah akaendelea kusema katika mfumo huu huu wa kufundisha waja wake na kufundisha wapenzi wake kuwa imara katika imani yako na msimamo, usidanganywe danganywe ukapelekwa katika maovu, katika madhambi. Ndio kusudio kubwa, tulia kwenye sirata mustaqim. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِنْ غَفُورٍ رَحِيمٍ. Tufungue vifua vyetu tusikie maneno matamu sana kwa waumini wanaojitahidi kuwa kwenye istiqama, ihdina sirata almustaqim, alafu ubaki kwenye sirata, pana kuchukuliwa kupelekwa katika maovu. Maovu mengi sana tumeshasema sema na mifano ni mingi. Ovu lolote wewe usikubali, liwe dogo kwako au liwe, lakini usiendi tu, usishiriki, hata we ni mama, ni baba, ni ndugu, ni mtoto, ni rafiki, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa kumtii kiumbe, kumkubalia kiumbe yeyote awaye katika kumwasi yule aliyeumba, yule anayeumba, Allah jalla jalalu. Tuwe hivyo, tumfurahishe Allah peke yake, wengine wote hata ukijitahidi kuwafurahisha hawatokufurahia bana. Innal ladhina qalu, hakika wale waliosema. Hapa kauli inatoka mdomoni, lakini kauli haitoki mdomoni mpaka iwe imeshatulia moyoni. Qalu, walisemaje? Ya Rab, Rabbuna Allah. Kwanza Allah ndiye Bwana wetu, ndio maana ni Rabbul Alamin. Hawakusema wakawa tu kama vile Waislamu wa siku hizi wengi wengi, maskini Mungu ni mimi Muislamu, lakini ukiutafuta Uislamu kwake unaukosa. Hakuwa Muislamu ila ni kwamba anayo mafundisho ya Qur'ani, Anazo hadithi sahihi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazomulikia, muangazia katika maisha yake ya iman. Thumma istaqamu, kisha wakachukua msimamo wa kutulia katika imani yako. Malipo yanaanza hivi: tatanazzalu alaihimul malaikatu. Tatanazzalu, wanateremka kwa wingi, sio tanzilu. Tanzilu ni mara moja tu, lakini unaweza kusema tatanazzalu au tanazzalu. Kitia shada kwenye zai unapata wingi wa kuteremka, kama vile mnavyosikia katika Qur'ani kule, inna anzalnahu fi lailatil qadri, mara moja tu yote ilishuka ikateremka katika usiku ule. Lakini kuna aya zingine ambazo zinaweka shada kwenye zai. Shada manake ni uwingi wa kuteremka, yani baada ya hapo kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatanazzalu alaihim almalaikatu, kuteremkiwa na malaika. Hapa wewe waweza kujiuliza ni lini, ni nikiwa hai au nikiwa akhera au nikiwa wapi? Habari ya kuteremka si akhera, bali ni hali mbili zinaweza zikakukuta wewe Muislamu mwenye imani na msimamo hapa ardhini. Hali ya kwanza ni katika uhai wako, ukiwa katika vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vyovyote vile utakavyokuwa popote pale, malaika wanakuzunguka. Sasa kuna malaika wanazunguka zunguka ardhini, wanatafuta hao watu, kama vile vile kuna mashaitani wanazunguka kutafuta wapenzi wao, basi na malaika huzunguka hapa kutafuta wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Neno ni la kwanza, alla takhafu. Hata kama hatusikii, lakini kuna maneno ya malaika yanasemwa na malaika, hasa dua, hasa kututia nyoyo ngumu za msimamo. Wala tahzanu, msiwi na uoga mkiwa hapa ardhini, na hata ukiwa ndio wakati wako wa kufa usihuzuniki, usiwi na uoga kwamba familia yangu itakuwaje. Kama uliilea kidini, ukaiweka vizuri, ukajitahidi na kusubiri miaka yote, ukaacha familia yako ni watu wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, matendo mema, ibada na kadhalika, usiwi na uoga, Allah ataku Katika dua za wazazi, moja katika jambo ambalo ni muhimu sana, haitoshi kulea tu. Kulea ni hatua ya kwanza, kuwapeleka madrasa, kuwapeleka msikitini, wakasikilize hutuba, wakaonane na Waislamu, waone mazingira ya imani na nini. Lakini nyumbani kwako ndio madrasa ya kwanza, kisha kwingine nje. Kisha wewe kwa kuwa hauna uhakika hawa watoto, hii familia yangu ninalea, je, itadumu katika hali hii? Weka dua zako kila dakika, kila sala, kila wakati, ya Rabbi nihifadhie, ya Rabbi nihifadhie, ya Rabbi nihifadhie. Hata mkiwa hamko pamoja, dua zako zitafanya kazi, watu wako watahifadhiwa. Wala tahzanu, wala mtakapokuwa katika sakaratul mauti, msiwe na wasiwasi kwamba mtakapokufa basi huku nyuma mambo yatakuwa mabaya, au labda unasema ya Rabbi, lakini kuwa nina hatua fulani sijazifikia katika kuwalea watoto wangu, kuwalea, kulea familia yangu, au kazi zote zile za kheri, la zifanywa.
Na zile ambazo mlifanya kidogo hazikutimia au ulikuwa unatamani kuzifanya, au usiwe na huzuni. Allah amekulipa faida katika nia yako, Allah amekuwekea thawabu katika nia yako. Sasa ukishakuwa katika maisha kama hayo ya sakaratil mauti, unaanza kuiona akhera. Wa abshiru, jambo la tatu, wa abshiru bil jannati latum tuadun, na pateni habari njema kuhusu kuingia kwenu peponi. Hiyo pepo mlisikia inatajwa sana katika Qur'ani na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini sasa hivi unakufa, pazia inafunguka, unaona akhera zaidi kuliko dunia. Ardhi imekwisha huko, dunia imekwisha. Kwa hiyo katika hali zote huko wewe tayari. Nahnu, Allah anawaambia waja wake kwa wingi wa heshima yake, na wale malaika pia wanakuwa ni watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na wewe katika mazingira ya kiimani.